Sifa. Mungu anasema ya kwamba wewe ni mtoto wake, wala hatakuacha milele. Mahali popote uendapo atakuwa na wewe. Chochote unachoyapitia Mungu anajua yale unayoyapitia. Bwana apewe sifa. Enze shinatsya luwono tawe. Makhuba kanje karula mu shitabu sha Yeremia 13:7 khulatukha 12. Msomaji.
Neno la Bwana lasema hivi: Ndipo nikaenda mpaka mto Frati. Ndipo nikaenda mpaka mto Frati, nikachimba, nikautoa ule mshipi katika mahali pale nilipouficha. Na tazama, mshipi ulikuwa umeharibika, haukufaa tena kwa lolote. 8. Ndipo neno la Bwana likanijia kusema, Bwana asema hivi, jinsi hiyo hiyo nitakiharibu kiburi cha Yuda na kiburi kikuu cha Yerusalemu. Watu hawa waovu wanaokataa kusikiliza maneno yangu, wanaokwenda kwa ushupavu wa mioyo yao na kufuata miungu mingine ili kuitumikia na kuiabudu, watakuwa hali moja na mshipi huu usiofaa kwa lolote. 11. Maana kama vile mshipi unavyoshikamana na viuno vya mtu, ndivyo nilivyowashikamanisha na mti, nami nyumba yote ya Israeli na nyumba yote ya Yuda, asema Bwana, wapate kuwa watu kwangu mimi, na jina na sifa na utukufu, lakini hawakutaka kusikia. Basi utawaambia neno hili, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila chupa itajazwa divai, na watakuambia, je, sisi hutujui ya kuwa kila chupa itajazwaje? Mungu akibariki fungu.
Yeremia akamwambia Mungu, huo mshipi ulikuwa mzuri, lakini sura yake imebadilika, hata haufai tena kwa matumizi ya kuvaa katika kiuno changu. Bwana apewe sifa. Akawaambia ya kwamba hivyo ndivyo nitakavyofanya wale watu wanaokaa katika nchi ya Yuda na nchi ya Israeli na nchi ya Yerusalemu, kwa sababu wamekataa kusikia maneno yangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wamemkataa Mungu, wameanza mambo ya njia zao, wameanza kuharibu wenzao. Bwana apewe sifa.
Amina.
Omundu iwe yikhala yamenya munzu mwemwe, lakini katika hiyo nyumba kuna sehemu mtu mwingine hawezi fika. Hata bibi mwenye ameolewa mahali pale hawezi fika hiyo sehemu. Bwana apewe sifa. Omundu yabukula bindu byebye yabaya yenya asukume bana babene ale barule mutsikhali ili yakhwakhulile bulayi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Anataka hao watu waharibike. Bandu bamenya mushibala sha Yuda nende Yerusalemu. Akamwambia Yeremia kwamba nenda ukawaambie kile kiburi wako nacho nitakuja kukitoa ndani ninapopanda na hasira. Bwana apewe sifa. Iwe wabukula inyungu yoyo, wabukula makatasi ka bana bisukulu, namo muwachasa, mwalimu yekitsanga, mwana ahulira tawe, mwalimu yekitsanga, mwana ahulira tawe. Siku yako itafika, Mungu atakutoa. Siku yako itafika, Mungu atakung'oa. Siku yako itafika, utaenda na hiyo uchawi yako. Mnasimama kinyume na wale watu wanaoingia, wanaotaka kuingia kwa kanisa. Anapotoka siku ya kwanza, wanaenda kuweka miti mbele yake ili asiende kanisani, ili asiombe. Mungu atakuona, Mungu atakushambulia na Mungu atakuangamiza.
Amen.
Akasema ya kwamba hivyo ndivyo nitakavyoshikamanisha kiuno chao na